Mkutano uliopangwa kati ya waziri wa mambo ya kigeni wa Marekani Mike Pompeo na kansela wa Ujerumani Angela Merkel umefutwa. Ofisi ya Umoja wa Mataifa ya haki za binadamu imesifia kuachiliwa huru waandishi wawili wa habari wa shirika la habari la Reuters nchini Myanmar. Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amezitaka pande zinazopigana kaskazini magharibi mwa Syria kuwalinda raia. Habari kamili. Berlin. Mkutano uliopangwa kati ya waziri wa mambo ya kigeni wa Marekani Mike Pompeo na kansela wa Ujerumani Angela Merkel umefutwa katika dakika za mwisho, kwa mujibu wa wizara ya mambo ya kigeni ya Marekani. Pompeo alitarajiwa kukutana na Bibi Merkel na waziri wa mambo ya kigeni wa Ujerumani Heiko Maas mjini Berlin, lakini msemaji wa wizara ya mambo ya kigeni Morgan Ortagus amesema mazungumzo hayo yanahitaji kupangwa upya kutokana na masuala muhimu bila ya kutoa maelezo zaidi. Ofisi ya Bibi Merkel imethibitisha kufutwa huko na upande wa Marekani, lakini maswali mengine kwa upande wa ubalozi wa Marekani hayakupata maelezo zaidi. Maas amesema alizungumza na Pompeo kwa simu na walikubaliana kutafuta muda mwingine wa mkutano huo haraka. Geneva. Ofisi ya Umoja wa Mataifa haki za binadamu imesifia kuachiwa huru waandishi wawili wa habari wa shirika la habari la Reuters Wa Lone na Kyaw Soe Oo kutoka kifungoni nchini Myanmar, lakini imesema hali mbaya bado inaendelea kwa ajili ya uhuru wa kujieleza katika taifa hilo. Msemaji wa ofisi hiyo ya haki za binadamu Ravina Shamdasani amesifu kwa kusema ni habari nzuri, lakini amesisitiza kwamba waandishi hao wawili walioshinda tuzo ya Pulitzer hawakupaswa kuhukumiwa. Naye mhariri mkuu wa shirika la habari la Reuters amekaribisha kuachiwa huru kwa waandishi hao.
We are enormously pleased that
Tuna furaha kubwa kwamba Myanmar imewaachia waandishi wetu Wa Lone na Kyaw Soe Oo. Tangu kukamatwa kwao siku 511 zilizopita, wamekuwa ishara ya umuhimu wa uhuru wa vyombo vya habari duniani kote. Tunakaribisha kurejea kwao.
We welcome their return.
Waandishi hao walipewa msamaha na kuachiwa huru hii leo. Walihukumiwa kwa kukiuka sheria siri za serikali ya Myanmar baada ya kuripoti kuhusu ukiukaji unaofanywa na majeshi ya nchi hiyo dhidi ya Waislamu wa Rohingya. New York. Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amezitaka pande zinazopigana kaskazini magharibi mwa Syria ambako majeshi ya serikali na washirika wao wa Urusi wameongeza mashambulizi yao ya makombora kuwalinda raia na kuheshimu hatua ya kusitisha mapigano. Kwa mujibu wa shirika linaloangalia haki za binadamu nchini Syria, mapigano hayo yamesababisha wapiganaji 43 na raia wawili kuuawa katika mapigano ya jana pekee. Taarifa ya katibu mkuu imesema kuwa Guterres amezitaka pande hizo kutekeleza sheria za kimataifa za kiutu na kuwalinda raia. Guterres pia amezitaka nchi wadhamini wa mchakato wa amani wa Astana, Iran, Urusi na Uturuki kuhakikisha kwamba hatua zinachukuliwa. Eneo la jimbo la Idlib ikiwa ni pamoja na Hama limekabiliwa na mashambulizi ya makombora katika mwezi uliopita na kusababisha wimbi jipya la watu kukimbia makazi yao. Naendelea kusikiliza taarifa ya habari za ulimwengu kutoka DW mjini Bonn. Brussels. Mkuu wa halmashauri ya Umoja wa Ulaya amesema leo kwamba rais wa Marekani Donald Trump anaweza kuaminika katika uhusiano wa biashara kati ya Umoja wa Ulaya na Marekani na kwamba mzozo wa kibiashara kati ya China na Marekani unahitaji kutatuliwa haraka ili kurejesha imani ya wawekezaji. Rais wa halmashauri ya Umoja wa Ulaya Jean-Claude Juncker amewaambia waandishi wa habari kwamba hakuna kilichobadilika katika biashara kati ya Marekani na Ulaya tangu walipokutana na Trump mjini Washington Julai mwaka jana. Juncker ameongeza kwamba anahisi sehemu ya matatizo ya kiuchumi duniani yanatokana na hali ya wasiwasi wa kibiashara kati ya Marekani na China. Ameongeza kwamba iwapo wawekezaji hawana imani kwamba matatizo haya yatatatuliwa hivi karibuni, hamu ya kuwekeza inadhoofika katika maeneo yote. Ankara. Rais wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan amesisitiza leo kwamba kurejewa kwa uchaguzi wa meya mjini Istanbul ambao upinzani ulishinda kutaimarisha demokrasia zaidi nchini humo. Lakini wakosoaji wameuita uamuzi huo kuwa ni kitendo cha fedheha katika kuondoa upinzani dhidi ya serikali yake.
Kikitoa hukumu kwa upande wa chama tawala cha Rais Erdogan, chombo cha juu cha uchaguzi nchini Uturuki jana kilifuta matokeo ya uchaguzi wa hapo Machi 31 mjini Istanbul, ambao mgombea upinzani Ekrem Imamoglu alishinda kwa wingi mdogo na unatarajiwa kurejewa tena hapo Julai 23. Wakati huo huo, vyama vya upinzani vimemuunga mkono meya wa Istanbul anayeondoka madarakani Ekrem Imamoglu, wakati Erdogan alisifu uamuzi huo wa tume ya uchaguzi kufuta uchaguzi. Dubai. Qatar imesema leo kwamba inatuma kiasi cha dola milioni 480 kwenda katika mamlaka wa Palestina katika Ukingo wa Magharibi na ukanda wa Gaza baada ya makubaliano ya kusitisha mapigano kumalizika kati ya Israel na wanamgambo wa Palestina tangu vita vya mwaka 2014. Wizara ya mambo ya kigeni ya Qatar imesema dola milioni 300 zitasaidia mipango ya afya na elimu katika mamlaka wa Palestina, wakati dola milioni 180 zitakwenda katika msaada wa dharura wa kiutu katika mipango ya Umoja wa Mataifa pamoja na kutoa huduma ya umeme. Eneo la ukanda wa Gaza ambalo linadhibitiwa na kundi la Hamas linasumbuka kutokana na upungufu mkubwa wa nishati ya umeme. Ghasia zilizozuka kwa muda wa siku mbili zimesababisha watu 25 kuuawa katika ukanda wa Gaza, wakiwa wanamgambo na raia pamoja na raia wane wa Israel. Frankfurt, Ujerumani. Halmashauri kuu ya Umoja wa Ulaya imepunguza utabiri wake wa ukuaji wa uchumi katika eneo la kanda ya Euro mwaka huu na mwaka ujao, wakati hali ya sintofahamu kuhusiana na mizozo ya kibiashara pamoja na kuendelea kwa udhaifu katika tasnia ya viwanda vya magari ikiendelea. Halmashauri hiyo ilipunguza utabiri wake wa ukuaji mwaka huu katika nchi 19 ambazo zinatumia sarafu ya euro hadi asilimia 1.2 kutoka asilimia 1.3 katika utabiri wake wa hapo awali mwezi Februari. Utabiri huo kwa ajili ya mwaka ujao ulipunguzwa hadi asilimia 1.5 kutoka asilimia 1.6, na bara la Ulaya linategemea sana biashara na limepata athari kutokana na kupungua kasi kwa biashara duniani. Mwisho wa taarifa hii ya habari za ulimwengu.
DW Dunia Yetu Leo Jioni.
Na msikilizaji, tulionayo jioni hii ni pamoja na shughuli ya kuagwa kwa marehemu Reginald Mengi katika viwanja vya Karimjee jijini Dar es Salaam. Kesho Afrika Kusini inapiga kura katika uchaguzi mkuu. Pia utasikia ripoti ya malalamiko ya wanaharakati nchini Kenya ya kupinga wabunge kutoongezewa marupurupu. Baada ya ripoti zetu, bila shaka tutakuwa na makala kama kawaida, na jioni hii utasikia Mbiu ya Mnyonge na Sema Uvume. Msikilizaji, na kualika na wewe kushiriki katika matangazo haya, unaweza kututumia ujumbe mfupi kwa njia ya simu kutumia namba ifuatayo: anza na alama ya kujumuisha, halafu andika 491621065676. Pia unaweza kutembelea ukurasa wetu wa Facebook na ukatuachia ujumbe wako hapo, nami nitausoma studioni. Lakini pia tuna namba yetu ya WhatsApp, unaweza ukaandika maoni yako hapo. Na bila kupoteza muda, sasa tunaanza ripoti zetu za jioni na tunaanzia huko nchini Tanzania ambako mwili wa bilionea wa Kitanzania Reginald Mengi umeagwa leo katika viwanja vya Karimjee jijini Dar es Salaam na kuhudhuriwa na mamia ya wananchi akiwamo Rais John Magufuli. Viongozi wengi waliozungumza kwenye tukio hilo wamemwelezea Mengi kama mtu aliyekuwa na utu wa aina yake kwa binadamu wenzake. George Njogopa na taarifa zaidi.
Salamu za rambirambi pamoja na dibaji za kusifu maisha bilionea huyo zimaliza wengi waliofika kwa wingi katika viwanja vya Karimjee. Viongozi wa serikali ikiwemo mawaziri, viongozi wa dini, wanasiasa, wanadiplomasia, wafanyabiashara ni sehemu ya waombolezaji hao waliopata fursa ya kumwelezea Dr. Mengi. Kila mmoja kwa nafasi yake alimwelezea Dr. Mengi kama kioo kilichoakisi utu halisi wa kibinadamu, aliyekuwa mstari wa mbele kuwasaidia watu maskini na wasiojiweza na hata kugharimia elimu kwa watoto wa kike. Anatajwa kama mtu aliwashika mkono wengi na kuwavusha katika daraja la mafanikio.
Akisoma wasifu wa marehemu mwanadiplomasia wa siku nyingi Balozi Juma Mwapachu alisema alipata kumfahamu mfanyabiashara huyo zaidi ya miaka 30 iliyopita na tangu wakati huo amepata kushuhudia mengi kutoka kwake.
Marehemu alikuwa rafiki yangu kwa mapenzi yasiyo na mfano. Ni urafiki ulioanza kikazi mwezi Julai mwaka 80 kwenye kampuni ya Coopers and Lybrand Associates, hivi sasa inaitwa PricewaterhouseCoopers PwC. Uhusiano huo ni wa miaka 38, hivyo nimepata nafasi chanya ya kumwelewa Dr. Mengi kwa kina. Iko siku Mungu akipenda nitapata fursa ya kuzungumza na kuandika kwa kirefu vipi nilivyomfahamu, vipi ninavyomkumbuka marehemu Dr. Mengi.
Wakati wa uhai wake alianzisha makampuni mengi kuanzia vyombo vya habari kama televisheni, radio na magazeti. Adam. Kifo chake kinataja kuacha pengo kubwa katika sekta ya habari, ambaye mpaka umauti unamfika alikuwa mwenyekiti wa chama cha wamiliki wa vyombo vya habari MOATI. Akimwelezea mengi waziri wa mambo ya nchi za nje Profesa Palamagamba Kabudi alisema mfanyabiashara huyo alikuwa kiunganishi muhimu kati ya sekta binafsi na serikali.
Serikali imeguswa sana na kifo cha Dr. Mengi. Katika uhai wake, Dr. Mengi amefanya mengi, amekuwa na mchango mkubwa sana kwa nchi yetu katika maeneo mbalimbali. Dr. Mengi alishiriki moja kwa moja kujenga uchumi wa nchi yetu na kutoa ajira. Dr. Mengi ameshiriki kuinua uwekezaji katika nchi yetu. Ameshiriki kuboresha mazingira ya biashara na uwekezaji nchini.
Mfanyabiashara huyo ambaye hivi karibuni alichapisha kitabu chake alichokiita kwa jina I Can, I Must, I Will alifariki dunia wiki iliyopita huko Dubai alikokuwa na familia yake. Anatarajiwa kuzikwa kesho huko Moshi katika wilaya ya Hai. Kutoka Dar es Salaam ni George Njogopa wa DW.
Asante sana George Njogopa. Tunatoka Tanzania na kuingia nchi jirani ya Kenya ambako wanaharakati wamekuja juu na kushinikiza wabunge kutoongezewa marupurupu yoyote, kwani tayari wanalipwa hela nyingi huku COTU ikiwatetea. Wakati huo huo, tume ya kusawazisha mishahara SRC inatathmini taarifa hizo kwa minajili ya kuipinga nyongeza mahakamani. Kwa upande wao, wabunge wenyewe wanakiri wamelipwa, ila malipo hayo ya makazi si ya mwaka mmoja uliopita. Hatua hii imezua mitazamo tofauti kati ya viongozi wa ndani ya serikali kuu. Thelma Mwadzaya anaarifu zaidi kutoka Nairobi.
Zimepita siku chache tangu kubainika kuwa wabunge walijilimbikizia malipo ya makazi kama wanavyopewa wafanyakazi wengine wa umma. Kulingana na shirika la kutetea haki za binadamu lililoko pwani ya Kenya la Haki Afrika, wabunge hawastahili kuongezewa hela zozote, kwani Wakenya wana mzigo mkubwa wa kodi. Hussein Khalid ni mkurugenzi mkuu wa shirika la kutetea haki za binadamu la Haki Afrika na anaeleza kuwa Wakenya wamechoka.
It is the thieves
Wezi na walafi wa mali ya umma ndio wanaopaswa kukamatwa na kuhojiwa.
Be arrested and questioned.
Kauli hizo zinaungwa mkono na gavana wa kaunti ya Machakos Alfred Mutua ambaye anasisitiza kwamba maendeleo ya nchi ndio swala la msingi kwa sasa. Gavana Mutua aliye pia kiongozi wa chama cha maendeleo Chapchap aliyesema hayo akiwa ofisini mwake mjini Machakos na kuwarai viongozi wenzake kuridhia punguzo la mshahara, kwani hata yeye yuko tayari kwa hilo. Wakati huo huo, katika kile ambacho hakikutarajiwa, katibu mkuu wa muungano wa vyama vya wafanyakazi COTU Francis Atwoli anaunga mkono hatua ya kuwaongezea marupurupu wa bunge ambao tayari wanalipwa mishahara mikubwa. Kwa mtazamo wake, raia wa kawaida ndio wanaowasukuma kudai hela zaidi, kwani wanawaomba fedha kila wakati na ni bayana.
Sijui kama ni mimi naona peke yangu, hata kwa matanga ama wapi.
Kwa sasa tume ya kusawazisha mishahara na marupurupu ya SRC inatathmini nyongeza hiyo ya shilingi 250,000 kwa kila mbunge kwa kila mwezi kama malipo ya makazi kabla ya kuipinga rasmi mahakamani. Kulingana na SRC, nyongeza hiyo haikupata ridhaa yao. Duru zinaeleza kuwa wabunge wanajificha ndani ya uamuzi wa mwezi Oktoba mwaka 2018 wa Jaji Chacha Mwita ulioridhia magavana kama maafisa wengine wa umma kupewa malipo ya makazi. Malipo hayo yamejumlisha ya mwaka uliopita na kutolewa kwenye mshahara wa mwezi Aprili. Hata hivyo, wabunge wanakanusha hilo. Inasadikika kuwa kila mmoja ya wabunge wote 416 wamepokea shilingi milioni 2.25 pamoja na mshahara wao wa mwezi uliopita wa Aprili. Kwa mantiki hii, Wakenya watakuwa na mzigo wa ziada wa shilingi milioni 104 kila mwezi kugharamia malipo ya makazi ya wabunge. Mbunge wa Embakasi Mashariki Babu Owino anapinga hoja hiyo.
Hii mambo ya kuongeza mishahara ama allowances, hii ni mambo mbovu sana, lakini mimi nataka wajumbe waende pale kwa floor wapinge hii jambo la mishahara. Mimi mwenyewe nitakuwa mbele.
Ifahamike kuwa tayari wabunge wametengewa kiasi cha shilingi milioni 20 za mkopo wa nyumba wa bei nafuu unaotozwa riba ya asilimia 3. Thelma Mwadzaya, DW, Nairobi.
Tunaingia sasa Afrika Kusini ambayo inajitayarisha kwa uchaguzi mkuu utakaofanyika hapo kesho. Nimezungumza na mwandishi habari kutoka mjini Johannesburg, Isaac Homo, kutaka kujua hali ikoje nchini kote wakati taifa hilo likijiandaa kwenda kupiga kura kesho Jumatano.
Hali kwa jumla kusema kweli ni shwari, lakini kuna harara harara kwa watu wanazungumza sana uchaguzi wa kesho, kwa sababu huu uchaguzi inaonekana kwamba chama cha ANC kitapata kipigo kikubwa sana. Si kipigo kwamba watakuja kupoteza utawala, bali lakini utawala wake ama viti vyake katika bunge itapungua kwa kiasi kikubwa sana.
Kumetajwa kwamba kuna ghasia zilizozuka hivi karibuni na wengi wanalalamikia kulegea kwa uchumi na kuzidi kwa rushwa nchini Afrika Kusini. Uitikiaji wa wapiga kura unatarajiwa kuwa kiasi gani kesho?
Wapiga kura nategemea kwamba watatoka kwa wingi, lakini kuna baadhi ya watu wanasema kwamba hawatapiga kura kutokana na matatizo, lakini kwa ujumla ni kwamba watu watajitokeza na masuala watapiga kura, kwa sababu kusema kweli vijana watajitokeza.
Hasa hao vijana. Inasemekana kwamba asilimia 30 ya watu hawana ajira, miongoni mwao ni vijana wengi. Unahisi kweli watajitokeza vijana ama watasusa?
Vijana watajitokeza, maanake vijana hawana ajira, na kitu kikubwa ni kwamba watu wanafahamu sasa hivi ni kwamba masuala ya siasa yanawiana na masuala ya nini, masuala ya ajira. Ikiwa masuala ya siasa, masuala ya jamii na yote yanaungana, na kwa hivyo vijana sasa hivi wameshika hatamu na watajitokeza.
Na unampa nafasi gani wewe binafsi Rais Cyril Ramaphosa kushinda katika uchaguzi huu kesho?
Rais Ramaphosa kama kura zote Afrika ni kwamba huko sehemu za mashambani atashinda, lakini sehemu za mijini ambapo kuna changamoto za kisiasa ushindi wake utakuwepo, lakini utapungua vibaya sana. Na upande wa Johannesburg kusema kweli anaweza kuja kukosa kupata kura za wingi wa kura.
Na je, kuna makundi yoyote yale yaliyoruhusiwa kupiga kura mapema kabla ya kesho?
Ya wapo wameshapiga kura, wazee, wafungwa, wanajeshi, polisi ambao watakuwa kazini kesho wameshapiga kura.
Na msikilizaji huyo alikuwa ni Isaac Homo kutoka jijini Johannesburg, Afrika Kusini, kama ulivyomsikia.
DW tunavuma kwa kishindo.
Tunaingia tena nchini Tanzania ambako serikali imesema kuwa hakuna watoto wanaokwenda shule wakitokea gerezani isipokuwa kuna watoto walio chini ya miaka 2 wanaolazimika kukaa gerezani ili kunyonya ziwa la mama. Deo Makomba anayo zaidi.
Kauli hiyo ya serikali ya Tanzania imetolewa hii leo bungeni hapa mjini Dodoma kunakoendelea mkutano wa 15 wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kufuatia swali lililoulizwa na mbunge Mariam Nasoro Kisangi viti maalum CCM aliyetaka kujua serikali ya Tanzania ina mpango gani wa kuwasaidia watoto hao ambao wametajwa kuishi magerezani na kwamba wamekuwa wakitokea gerezani kwenda shule na kurudi gerezani kulala na mama zao, kitu kinachoelezwa kuwa sio kizuri kwa makazi ya mtoto, hasa kwa mambo wanayoyaona na kuyasikia wakiwa gerezani.
Kwa kuwa matatizo ya watoto yanayowapata watoto magerezani yanatokana na makosa ya mama zao, na kwa kuwa zipo adhabu nyingi wanazoweza kupewa mahabusu au wafungwa wenye makosa yasiyo ya kijinai, kwa nini serikali isitoe adhabu ya kifungo cha nje kwa wakina mama wenye watoto wadogo ili waweze kuwalea watoto wao vizuri uraiani?
Kulingana na takwimu zilizotolewa na Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, mnamo mwaka wa 2015 kulikuwa na watoto 150, mwaka wa 2016 kulikuwa na watoto 85 na mwaka 2017 kulikuwa na watoto 108, huku watoto hao wakiwa katika mgawanyiko wa kina mama mahabusu na wafungwa katika magereza, na kwamba umri wao ni chini ya miaka 5 na kwamba ni vigumu kuwatenganisha watoto hao na mama zao. Kwa upande wake, serikali ya Tanzania kupitia naibu waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Faustine Ndugulile amesema kuwa hakuna watoto wanaotokea magerezani na kwenda shule na kisha kurudi gerezani, isipokuwa kuna watoto wanaolazimika kubaki gerezani ili kupata haki yao ya msingi ya kunyonya, na kwamba kupitia sheria ya mtoto namba 21 ya mwaka 2009 kifungu cha 144, kanuni ya ulinzi na usalama wa mtoto za mwaka 2015 na sera na taratibu za ulinzi wa mtoto katika magereza ya mwaka 2018 imeweka utaratibu wa kuhakikisha kuwa mtoto anapata malezi yanayohitajika na kuongeza kuwa
imeweka utaratibu wa kuhakikisha kuwa mtoto anapata malezi yanayohitajika ikiwemo mlo kamili, virutubisho, huduma za afya pamoja na chanjo kwa watoto wa chini ya miaka 2. Utaratibu wa watoto chini ya miaka 5 kuhudhuria kwenye vituo vya kulelea watoto wadogo mchana unalenga kupunguza muda watoto kukaa gerezani na kutumia muda zaidi ya masaa 6 katika vituo hivyo.
Deo Kaji Makomba, DW, Dodoma.
Shukran Deo Makomba. Tuko bado Tanzania, msikilizaji, na sasa tunaingia katika visiwa vya Zanzibar ambako mvua zilizonyesha kwa siku mbili mfululizo zimesababisha mamia ya wakazi visiwani humo kuhama baada ya nyumba zao kuvamiwa na mafuriko. Salma Said na zaidi.
Katika mvua kubwa za jana na leo hapa Zanzibar, nyumba zaidi ya 100 zilifurika maji na kuwalazimisha wakazi kukimbilia kwa majirani, jamaa na marafiki. Hakuna vifo vilivyoripotiwa, lakini maji yameharibu vitu mbalimbali vya wakazi hao. Mzee Omar Mlenge mwenye watoto wasiopungua 10 na mwenye umri wa miaka zaidi ya 80 nilimkuta ameketi nje akitizama maji yalivyozunguka nyumba yake, ambapo anasema si kupenda kwao kuishi kwenye mabonde, lakini hali ya umaskini na unyonge walionayo ndiyo sababu.
Tunakwenda tu hivyo hivyo, Mungu akatujalia tumepata pahala pa kujihifadhi na Mungu anatuendeleza, ndio hivyo.
Bi Fatma Mustafa Masud ni mkazi wa Sebleni, sehemu ambayo haiadimiki kujaa maji kila ifikapo majira ya mvua za masika.
Maoni yangu, haya maji walioyachukua yote wakatuletea hapa Sebleni watutolee, kwa sababu sie haya manake maji mengi yanayotokea yanayotoka uwanja mpira wakayaleta huku, halafu pale maji hayaendi. Hapa sie maji yalikuwa hata hayafiki zamani, lakini kutokana na hali hivi sasa ndio maji kama hivi na mvua ndio tumeamua bado zinaendelea. Tunawaomba waje kuyasakamua pale ule mtaro wa zamani tu, sio kama huwa sasa, ule wa zamani waje kuyatoa.
Sababu za mafuriko Zanzibar zinaendelea kuwa ni zile zile: ujenzi holela, mitaro au njia za maji kujaa uchafu, pamoja na kukosekana na miundombinu ya uhakika ya maji ya mvua. Viongozi mbalimbali wa serikali huwa wanatembelea maeneo yaliyoathirika na kuwafariji wananchi ambao huwa wanaomba misaada. Huyu hapa ni mmoja wao, waziri wa nchi ofisi ya makamu wa pili wa rais Zanzibar, Mohamed Aboud, anaelezea mipango ya serikali.
Serikali imefanya kazi kubwa, imetumia fedha nyingi kwenye mradi wa ZUSU na miradi mingine, msingi wake mkubwa ni kupunguza tatizo. Hata kujenga hii barabara hii kwa juu, lengo lake ni hilo hilo, kuepukana na matatizo yanayotokea kila mara ya kutuama kwa maji katika barabara.
Salma Said, DW, Zanzibar.
Abi Soria version.
Na msikilizaji, ni wakati sasa wa kusikia ujumbe uliotutumia studioni na pia kuyasikia yale mambo ambayo yamevuma zaidi katika mitandao ya kijamii ambayo imekuwa kukusanyiwa hapa na Rashid Chilumba. Rashid, tupashe.
Yusra, umewadia wakati wa kutizama hayo maswala na tunaanzia nchini Kenya ambapo mtandao wa Twitter ambalo ndio eneo linaloongozwa kwa mijadala nchini Kenya, kumekuwa na hashtag iliyoanzishwa Tumechoka, ambapo raia wa Kenya wanaorodhesha masuala mengi tu yanayohusu wajibu wa serikali usiotimizwa au changamoto
Ndio nilitaka kukuuliza hiyo orodha ndefu kiasi gani
zinazowakabili ama zilizosababishwa na utendaji dhaifu nchini Kenya, hasa na viongozi wa umma. Sasa kuna mgawanyiko, kuna wale wanaosema matatizo ambayo yanawakabili watu na wale wanaowashutumu wale wanaosema wamechoka kutokana na hayo matatizo.
Oh.
Mfano Gideon Kitheka huko kwenye ukurasa wa Twitter anasema serikali ya Jubilee imegeuka kuwa kichaka cha rushwa na ubadhirifu wa mali za umma. Kimsingi tunahitaji mabadiliko kama tuliowahi kuyafanya. Alafu anamalizia na hashtag tumechoka. Lakini mwingine anaitwa Felix Aiko anasema Wakenya wanachekesha sana, wengi mnaozungumzia mabadiliko lakini uchaguzi ukija mnarejea kwenye misingi yenu ya makabila na kuwachagua watu wale wale ambao wamesababisha changamoto tulizo nazo.
Wanapashana sasa.
Bila shaka. Na nchini Tanzania naona sasa hivi pia Twitter imekuja hashtag ya bring back Mdude au mrudisheni Mdude bado inatandaa nchini Tanzania. Hii na kampeni iliyoanzishwa huko Twitter na Watanzania kutaka kutafutwa au kuachiwa huru kwa kijana mmoja anaitwa Mdude Nyagali anayetambulika kuwa mkosoaji wa serikali nchini Tanzania ambaye alichukuliwa na kundi la watu wasiojulikana na kutokomea naye mpaka leo haijulikani iko wapi. Sasa mjadala umechagizwa zaidi leo baada ya msanii wa filamu, vichekesho na mshindi wa mashindano ya Big Brother Africa Idris Sultan kuandika kwenye ukurasa wa Twitter kuhusu visa vya utekaji nyara nchini humo ambavyo vimeshamiri. Andiko lake aliandika, tayari tusome kwa ufupi, najua muda bado
Nilikuwa nataka kukuambia muda huna tena.
Kidogo tu ama nitamalizia baadaye.
Nakupa kidogo.
Amesema kulingana na matukio ya utekaji yanayoendelea nchini humo kuna picha mbili: uwezo wa watekaji ni mkubwa kuliko uwezo wa kuokoa wa jeshi la polisi, au watekaji ni polisi, kwa hiyo hawawezi kujikamata. Sasa mjadala ni mkali kwelikweli. Mchangiaji mmoja anajiita Hans Tryphon ameandika kwenye Twitter kuwa hayo matukio ya utekaji yanatia doa sana mamlaka zetu. Sasa muda hatuna, basi
Hatuna, tuelekee sasa katika ukurasa. Hapana, mimi sasa nitaanza kusoma SMS, yani ujumbe mfupi wa maandishi tunatumiwa kupitia namba yetu ya simu. Na Frank Shayo wa Sakina Arusha anasema pumzika kwa amani Reginald Mengi, wengi tutakukumbuka kwa mema yako. Pongezi DW kwa habari zenu za kina, maana ni chombo pekee ambacho sisi watu wa vijijini tunasikia habari. Anasema mimi Mihayo Makoye nikiwa Inyonga, Tanzania. Asante sana kwa niaba ya wenzangu wote. Omari Mtondo wa Ulanga, Morogoro, Tanzania anasema Mungu mlaze huyu Mengi mahala pema, sisi tulikupenda lakini Mungu kakupenda zaidi.
Huko Afrika Kusini, ANC na Ramaphosa mtavuna mlichopanda. Wapiga kura miaka hii hawaangalii ukongwe wa chama. Naitwa Ahmed Suvi, safarini Mrijo, Kondoa, Dodoma, Tanzania. Nikigeukia ukurasa kwenye mtandao wa WhatsApp, Wilson Peter wa Kasindaga Muleba anasema ni vyema hao wabunge nchini Kenya wakaangazia kwanza maslahi ya wananchi kwa kuhakikisha wanawapa maendeleo badala ya kujinufaisha wao kwa mishahara mikubwa. Isaya Kiliwa Sambu wa Dodoma Area D anasema kila laheri wananchi wa Afrika Kusini na wasihi wakachague kiongozi sahihi na sio kwa kigezo cha chama atokacho.
Naye Vedasto Ramani, mkazi wa Kilimanjaro, anasema apumzike kwa amani mzee wetu Reginald Mengi, tutamkumbuka daima. Zuberi Ali wa Buguruni, Dar es Salaam, Tanzania anasema enyi wabunge wa Kenya ridhikeni, maana ni huko huko Kenya baadhi ya wananchi wanalalamika ukame na njaa. Hiyo pesa mnayodai inaweza kuwekezwa kwenye miundombinu na kuwanusuru wananchi. Na Fadhili Hamdani kutoka Kagera, Tanzania anasema ni vyema mamlaka ya hali ya hewa ikawa inatoa taarifa mapema ili kuzuia maafa kama yanayowakuta Wazanzibari.
Pesa bwana, anasema pesa bwana ni kitu cha ajabu mno. Kadiri unavyoipata nayo ndio inazidi kukuongezea matumizi. Huyu hajatutajia jina lake kwa bahati mbaya. Kwenye ukurasa wa Facebook, Clifford Hezron Mwananyanda akiwa Morogoro, Tanzania anasema Mungu amrehemu mzee Mengi, hakika tumepoteza mtu muhimu katika taifa letu. Alisaidia sana watu wa kila rika. Poleni wanafamilia. Elias Juma Kigami wa Kibondo, Kigoma anawatakia maandalizi mema ya uchaguzi wananchi wa Afrika ya Kusini. Yusra.
Taa nyeupe hapa ishaanza kumulikwa, tunaambiwa kwamba muda hatuna tena, lakini bila shaka msikilizaji, tutarudi tena katika awamu nyingine ya pili kukusomea ujumbe wako uliotutumia studioni. Endelea kuandika ujumbe wako.
Abi Surya chante.
Na msikilizaji, ni wakati sasa wa kuzisikiliza makala tulizokuandalia jioni hii.
DW Mbiu ya Mnyonge.
Bila shaka watoto wa mitaani huwa chukizo kwa jamii mahala popote duniani, lakini mara nyingi ni watu wachache huchukua wasaa kutafakari chanzo cha watoto hao kuja kuishi kwenye barabara za miji na kushiriki katika ombaomba na uhalifu ili kujikimu kimaisha. Nchini Uganda, hasa katikati ya mji wa Kampala, makundi ya watoto wa jamii ya Karamoja ndio huonekana zaidi wakishiriki katika ombaomba, huku wakiwa wameandamana na watu wazima ambao unaweza kudhani ni akina mama zao wanaoketi kando wakiwachunga, na mara tu ukiwapa pesa watu hao wazima huja na kuzichukua kutoka viganjani mwao. Hii ndio sababu ambayo imeleta hoja kuwa watoto hao hasa ni watumwa wa watu fulani wanaowaleta watoto hao kwenye barabara za mji kwa ajili ya kuendesha ombaomba kama biashara. Andamana nami Lubega Emmanuel hadi tamati katika makala hii ya Mbiu ya Mnyonge.
Mtoto anabeba sijui
Alichukua wakanso ama
council anakamata hapo Kabangi. Ndio sai kama mimi anaenda huko. Iko ngumu sana.
Huyo ni mama kwa jina Maria Naangwa wa jamii ya Karamoja akisimulia jinsi mwanawe kwa jina Emmanuel alivyochukuliwa na askari wa halmashauri wa mji wa Kampala akiwa na umri wa miezi 5 tu miaka 3 hivi iliyopita. Hii ilikuwa katika mojawapo ya operesheni za mara kwa mara za kuwaondoa watoto wa mitaani, hasa wale wanaodhaniwa kuwa ombaomba kwenye barabara za mji. Anaendelea kusimulia hivi.
Hata mama hata baba yangu kama mimi anaenda Moroto, mama yangu anapukusa, alafu baba yangu anapukusa tena, anasema mtoto yuko wapi?
Hata bwana mmoja wa jamii hiyo ambaye hakutaka atajwe jina ana malalamiko hayo hayo kwamba anamtafuta binti yake aliyekamatwa akiwa kwenye barabara za mji na mamake, na tangu wakati huo hajui kula aliko.
Yuko mtoto yangu mmoja anafanya nini? Anapotea hapa. Mtoto yangu huyo anaita Agnes Agnes, yuko miaka 8. Saa hii nafanya mwezi ya 11 tarehe 3.
Mwenyekiti wa jumuiya ndogo ya watu hao wanaoishi mtaa ujulikanao kama Kikoromojo anathibitisha kuhusu jambo hilo la baadhi ya watoto wa jamii hiyo kutoweka baada ya kukamatwa. Mwenyekiti huyo kwa jina Matia Lemkol anasema,
sasa mtoto hapana jua namna hata kuongea hata lugha. Anajua mama kama mama feke yake ama ana face. Sasa mama bila anajua ati mtoto yuko Kapringi. Kufika Kapringi zako anapata mtoto hakuna. Unaonaje? Sasa mtoto ni yako, ametoa kama ananyonya bila wewe kujua. Sasa kumbe hao wanachukua mtoto paka huko, kufika Kapringi za huko, hao tena anatafuta market kwa ajili ya watoto yetu. Anatafuta market. Naonekana wao wanauza kuuza watoto.
Hata hivyo, kulingana na Baraza la Kitaifa la Watoto pamoja na Halmashauri ya Mji KCCA, utaratibu fulani huchukuliwa ili kuhakikisha kwamba watoto wanaokamatwa katika operesheni hizo za mara kwa mara wanarudishiwa wazazi wao au jamaa, hasa vijijini walikotoka, ikiwa hakuna mtu anayejitokeza na kudai kwamba akabidhiwe mtoto wake. Martin Chiza ni mkurugenzi mtendaji katika baraza hilo.
Hiyo ni kuchagua kuona vile huyu mtoto amekujaje ama alikuwaje, amepatwaje kwa barabara. Zaidi ya watoto wanakimbilia kwenda barabarani kuomba pesa, usaidizi bila kujali eti watakuwaje wakienda barabarani. Tena tumeanza na campaign, tuseme tunafundisha wazazi vile namna wangekuwa na upendo na kuhusu mambo ya utoroshaji ya watoto kutoka tuseme sehemu za Karamoja na sehemu zingine hapa Uganda. Tuko na sheria tofauti, tuko na Anti-Trafficking Act.
Kulingana na wadau kutoka asasi na mashirika mbalimbali yanayoshughulikia watoto wa mitaani, serikali pamoja na watu wa jamii ya Karamoja wamekwepa kushughulikia swala nyeti la chanzo cha watoto wachanga, wengine wakiwa na umri wa miezi 5 tu, kujikuta kwenye barabara za mji wakiomba. Inadaiwa kuwa hii hasa ni biashara ya watu fulani ambao kwa muda mrefu mkono wa sheria umewafumbia jicho. Kwa ufupi, watu hao huwatumia watoto hao kuomba pesa kutoka kwa umma. Sanyu Roberts ni mwenyekiti wa mtandao wa jumla ya asasi na mashirika 33 ujulikanao kama Street Children Working Group.
The Karamojong have always been trafficked because there are people who bring them. They can get
Watoto wa Karamoja hutoroshwa kwani kuna watu wanaowaleta kama 10 hivi na kuwaweka kwenye barabara waombaombe. Ukienda Karamoja hata na shilingi 20,000 unaweza kununua mtoto ukamleta Kampala kukutumikia.
And bring them to Kampala to work for you.
Madai hayo yamekuwepo kwa muda mrefu, lakini hakuna mtu aliyewahi kukamatwa na kufunguliwa mashtaka ya kuwatorosha watoto wa Kikaramoja. Joshua Mtale ambaye ni mwanahabari na mshauri kuhusu masuala ya watoto wa mitaani Katika shirika la Dwelling Places, naye anatoa msisitizo huu akishangaa kwa nini hakuna hatua iliyowahi kuchukuliwa dhidi ya wanaodaiwa kuwatorosha watoto hao kutoka Karamoja.
What is known and the fact is that most of these children who are living and working on the streets have been trafficked from their homes to the streets.
Kinachojulikana na ambacho ni kweli, wengi wa watoto hao walio kwenye barabara wametoroshwa kutoka nyumbani kwao na wako katika aina fulani ya utumwa unaoendeshwa na watu wanaowatumia kuombaomba na hata kuwanyanyasha kingono kwa upande wa wasichana.
Now for the girls.
Utawakuta watoto hao wa mitaani hasa kwenye makutano ya barabara za mji, kwenye mataa ya trafiki, wakiwa wamejipanga na kunyoosha viganja kuwasihi wapita njia kuwapa chochote. Wengine wamebuni mbinu ya kupangusa vioo vya magari kama kutanguliza shukurani kwa mwendeshaji anayesubiri zamu yake kwenye mataa hayo. Lakini mara tu mtoto huyo akipokea chochote, yeye hukimbia na kupeleka pesa hizo kwa mtu mzima ambaye anasubiri kando na barabara kivulini. Ni katika mazingira hayo ndipo mara askari wa halmashauri ya mji KCCA huja na kufukuzana na watoto hao na ufaulu kukamata baadhi. Lakini mbinu wanayotumia katika kuendesha operesheni hiyo inakosolewa na umma. Faith Kembabazi ni mratibu katika shirika la kuwakimbilia watoto waliomo hatarini. Anasema
The problem is there, it's big.
Shida ipo na ni kubwa, lakini pia ni vyema tukahakikisha tunashirikiana na serikali kutafuta suluhisho bora la kuwaondoa watoto kutoka mabarabarani kwa kuwashawishi na sio kwa kutumia nguvu za kupindukia kuwaburuta kuwaondoa barabarani.
Not to just drag them off the street.
Na je, ni nini hutokea kwa watoto hao baada ya wao kukamatwa? Kulingana na halmashauri ya mji KCCA pamoja na Baraza la Kitaifa la Watoto, wao hupelekwa kwenye vituo mbalimbali vya kurekebisha tabia na kisha kukabidhiwa jamaa zao. Hata hivyo, ni katika mazingira hayo ndipo baadhi ya watoto hupoteleana na wazazi au jamaa zao, kama wanavyosema watu hawa wa jamii ya Karamoja.
Sasa ndio sisi nataka government bila hawane ama nakamata watoto akuja anasema ati amekamata mtoto plan plan amechukua pale plan.
Asasi na mashirika ya kiraia wanapendekeza mbinu za kuwashughulikia watoto wa mitaani zibadilishwe, hasa wanapokamatwa na kuzuiliwa katika makao ya kurekebisha tabia. Mshauri kuhusu masuala ya watoto Joshua Mtale anasema,
We should stop criminalizing the children who live and work on the street.
Tusiwachukulie watoto hawa kuwa wahalifu, kwani kuna watu wanaowatendea ukatili kwa kuwapiga.
Against these children, they beat them.
Kulingana na takwimu za mashirika hayo, kuna zaidi ya watoto 10,000 wa mitaani katika mji wa Kampala pekee. Ijapokuwa wale wa jamii ya Karamoja ndio huonekana zaidi. Kuna kundi la wale wanaotajwa kuwa wasakaji wa riziki, ila katika kusaka riziki hizo ndipo wao hujikuta wakitumiwa na wahalifu na polepole hujikuta wamegeuka kuwa wahalifu. Mmoja kati ya watoto hao wa aina hii ni kijana barobaro kwa jina Drake ambaye anaelezea hivi kuhusu maisha yake.
Kwa street police inakuja inatupiga chiboko, tupiga mibaya sana, inatupiga batuni. Sasa mimi minataka kwenda kwa shule, kama minataka kwenda kwa driving school. After mmemaliza kwa driving school nikwende nitafute kazi.
Ni kutokana na mifano ya watoto kama Drake ndipo imebainika kuwa mui anaweza kuwa mwema ikiwa utajenga urafiki na watoto hao na wakuamini kuwa una nia njema kwao. Awali watoto hao hutoa sababu za kupotosha kwa nini waliacha familia zao, lakini ukijenga urafiki na wao polepole watakwambia ukweli ambao unakusaidia kuamua njia bora ya kuwasaidia kutatua shida zao. Aidha, kuna hoja kwamba umasikini kisiwe kisingizio cha watoto hao kuongezeka kwenye barabara za miji, kwani familia nyingi Uganda zinaishi maisha duni ya kushindwa kujikimu mahitaji yao msingi. Ila kurejeshwa kwa ule undugu na ujamaa wa Kiafrika navyo vinahimizwa, kwani tangu jadi hapakuwa na mtoto aliyekosa kutunzwa na jamii alimoishi, hata kama alikuwa hana jamaa zake. Na hadi hapo, msikilizaji, sina budi kuhitimisha makala hii ya Mbiu ya Mnyonge nikiwa na matumaini kwamba suluhu kuhusiana na watoto wa mitaani zaweza kupatikana bila kuhusisha dhuluma na ukatili dhidi yao. Aliyekuandalia na kukusimulia makala hii ni mimi Lubega Emmanuel, mwandishi wa DW Kampala.
DW Sema Uvume.
Kila mwaka inapofika mwezi Mei, dunia inaadhimisha siku ya neno siri au Kiswahili sanifu nywila. Hapa ninamaanisha password unayoweka katika akaunti zako kadhaa mitandaoni au barua pepe. Basi leo katika kipindi hiki cha Sema Uvume utasikia mambo kadhaa ambayo aidha kwa kujua au kutofahamu huwa tunayafanya na kuhatarisha usalama wa taarifa zetu mitandaoni. Mimi ni Sylvia Mwehozi.
Tell me, can you keep a secret? If you're hiding, then I seek it. 'Cause I wanna get closer, I wanna get close to you. If I speak a little louder, don't say nothing, don't say nada. 'Cause I wanna get closer.
Kwa kawaida siku ya nywila huadhimishwa Mei 2 kila mwaka, na nywila ni moja ya kitu kinachowindwa na wahalifu wa mitandaoni. Amini usiamini, watu wengi ambao ni watumiaji wa mara ya kwanza wa nywila bado wanatumia nambari 1234 au miaka ya kuzaliwa kama neno siri la kulinda akaunti zao. Msikilize Geoffrey Kilimba kutoka Tanzania akieleza umuhimu wa siku hii na unawezaje kuwa na password imara.
Kuna umuhimu wa kuwa na siku ya password duniani kwa lengo la kuwakumbusha watu umuhimu wa kutumia password ambazo ni imara na salama zaidi. Kwa mfano, tunawashauri na kuwakumbusha watu kutumia password yenye herufi zisizopungua 10, ingawaje zamani kwa herufi 8, unachanganya herufi kubwa na ndogo, na vile vile unaweka na namba pamoja na kuna herufi ambazo tunaziita zisizotolewa nakala, yani non printable character. Sasa tunajaribu kuwakumbusha watu umuhimu wa kutumia password imara ili kukwepa mashambulizi ya watu kuziiba na kuzitumia isivyotakiwa.
Yafuatayo ni makosa matano ambayo tunayafanya kwa uzembe. Fikiria upo katikati ya kundi la watu na unatumia simu yako, lakini muda mfupi unatoka kwenda maliwato na unasahau kufunga simu yako uliyoiacha mezani. Huu ni uzembe wa kwanza, kwa sababu kama kuna mtu ana nia mbaya na simu yako, anaweza kutumia sekunde chache na kisha akafanya uhalifu. Kwa mfano, kuchukua taarifa za wewe ni nani, unaishi wapi, anwani zako au taarifa zozote binafsi. Ukiacha simu yako mezani katikati ya kundi la watu, hata kama ni marafiki zako, ifunge.
All day, you got me always, even when I'm away. All you ever have to do is ask. I won't say no, I won't say no.
Uzembe wa pili ambao unafanyika ni matumizi ya Wi-Fi ya umma. Suala la kuwa na Wi-Fi ya bure ni jambo zuri, lakini Wi-Fi hizi zinapaswa kutumiwa kwa uangalifu mkubwa. Nafahamu baadhi ya watu hujikuta wanaunganisha Wi-Fi ya bure na simu zao popote pale inapopatikana. Tena watapiga kambi hapo wakiperuzi mitandaoni na kuzima bando zao. Msikilize tena Kilimba, kuna hatari zipi ukiunganisha simu yako na Wi-Fi ya bure?
Ya Wi-Fi za bure zimekuwa na hatari kwa sababu wahalifu wamekuwa wakitengeneza tunaita maeneo ya kupata huduma ya Wi-Fi, yani Wi-Fi access point, na kisha kufuatilia au kuiba taarifa ya vifaa vyote ambavyo vimejiunga katika Wi-Fi za aina hiyo. Kwa mfano, kama umeunganisha simu yako kwenye Wi-Fi, mhalifu anaweza akajua wewe unafanya mawasiliano na nani na simu yako wakati huo inaingia katika huduma gani. Kama umeingia kwenye huduma za kibenki, anaweza akafuatilia akajua umefanya mawasiliano, anaweza akaiba taarifa zako. Na ndio maana tunawashauri watu kutumia Wi-Fi zile ambazo wanazifahamu, na zinakuwa zimelindwa ili sio kila mtu yote anaweza akaitumia.
Unaposema Wi-Fi ambazo zimekuwa zimelindwa, unamaanisha nini hapa?
Zinakuwa zina tunaita kitu encryption key pamoja na password, ili kwamba mtu aweze akaingia kwenye Wi-Fi bila kupewa password au encryption key. Sasa ukiacha ikiwa wazi, maanake hata mhalifu anaweza akaingilia hiyo mtandao wa Wi-Fi na kuwashambulia watu wengine ambao wamejiunga.
Uzembe wa tatu ni kuamini sana watu mitandaoni. Kwa mfano, chukulia hizi tunaziita chat rooms au majukwaa ya kuchati huko mitandaoni. Wakati mwingine kuna mambo mazuri yanaendelea, lakini wakati mwingine kuna mambo mabaya sana. Baadhi ya watu wamekuwa wahanga wa hilo. Unakutana na mtu anakushawishi umtumie picha yako ya utupu, nawe unatuma, hasa akina dada, na baadaye picha hizo zinasambazwa. Kuwa makini sana na jiulize, nani unajihusisha naye mtandaoni? Usitoe taarifa zako binafsi kwa mtu usiyemfahamu, hata kama wanakushawishi kwa kiasi gani. Inashauriwa pia, kama una mtoto, mpatie mwongozo mzuri wa matumizi salama ya mtandao.
Nilitaka kusikia pia kutoka kwa mwenzangu hapa Rashid Chiluba, unadhani ni makosa yapi tunayofanya pengine kwa kutofahamu?
Kimojawapo ambacho wengi tunafanya ni kutumia vifaa tofauti kwa maana ya gadgets katika kuingia kwenye kurasa zetu za mitandao, alafu kwa bahati mbaya unajikuta umesahau akaunti yako ilikuwa wazi na mtu mwingine yote anaweza kuzifikia taarifa zako. Mara kadhaa imeshatokea nasahau akaunti yangu ya Facebook kwenye simu ya mtu wa tablet ama kompyuta ofisini, alafu ni rahisi mtu anaweza kusoma jumbe zako, anaweza kuangalia nini unafanya. Hilo ni moja kati ya mengi. Jingine, mimi kwa maoni yangu nadhani ni kutoa taarifa za watu wengine wasiohusika na akaunti yako kwenye akaunti yako. Sifurahishwi sana na mtu mwenye akaunti kuweka picha za watoto wake wadogo, picha za wazazi wake. Watu ambao hawana hiari katika akaunti yako wanapokuwepo wanaweza baadaye kutumika vibaya kukuathiri wewe ama hata kuathiri wenyewe. Nyingine ni matumizi ya nywila kwa maana ya password kwa lugha ya Kiingereza. Tumekuwa na tabia, mtu una akaunti karibu 4, 5, 6 za mitandao ya kijamii, lakini karibu zote unatumia password ile ile.
Mara nyingi watu wengi nikiwepo mimi tunasahau nywila, na hivyo ili kuwa na kumbukumbu nzuri na kuepuka kubadilisha kila siku, basi tunaziandika na kuzihifadhi mahali. Sasa jambo usilotakiwa kulifanya pindi unapoisahau ni kumwambia mtu apige picha na akutumie kupitia WhatsApp au barua pepe. Ni uzembe wa nne ambao unaweza kugharimu taarifa zako. Subiri hadi utakaporudi nyumbani, au kama kuna ulazima unaweza kuzituma kupitia mawasiliano yaliyo na encryption ya hali ya juu au mitandao ambayo imefungwa katika mawasiliano. Mtandao kama Snapchat una mawasiliano mazuri unapochati, kwa sababu unaweza ukapangilia ujumbe ufutike baada ya muda kadhaa, na hata maongezi yenu yanapopigwa picha na mtu unayechati naye unaweza kuona. Telegram nao ni mtandao unaotajwa kuwa salama kufanya mazungumzo. Uzembe wa mwisho ambao unawakuta watu wengi ni kupiga selfie bila kutambua na ukaweka kadi yako ya credit mtandaoni, hadi uje kutambua kwamba katika picha uliopiga kadi yako ya benki pia imeonekana. Unaweza kuwa umechelewa sana. Kama ulivyo makini kuangalia picha kabla ya kuituma mtandaoni, basi iangalie tena na tena. Je, kuna mahali ambako kadi zako za benki zinaonekana?
When the night has come and the land is dark and the moon.
Ili uwe na usalama wa internet ni lazima uwe makini kila wakati. Inaanza na nywila unayotumia, lakini pia kuna kitu kinaitwa two factor authentication kama anavyoelezea Bwana Kilimba.
Watafiti wamekuwa wakiona kwamba password zimekuwa zikiibwa na wahalifu kwa kutumia programu maalum za wizi. Sasa unapotumia two factor authentication ni kwamba pamoja na kuweka password kupata huduma yako ya kimtandao, utatumiwa neno la siri labda kwenye simu yako. Utachukua neno la siri utaliingiza sambamba na password, ndio utaweza kupata access. Kwa mfano, nataka kuingia kwenye Gmail au nataka kuingia kwenye Instagram, nitaweka username, nitaweka password, alafu nitaweka na hilo neno la siri ambayo nimetumiwa, ambayo ndio tunaita two factor authentication.
Tumia nywila tofauti kwa kila akaunti. Kuwa na utaratibu wa kubadili nywila zako mara kwa mara. Kwa mfano, unapokutana na jaribio la udukuzi au apps unazotumia zikipatwa na itilafu, tafadhali zingatia kubadili password yako. Hata siku moja usitumie neno lenyewe password kama neno lako la siri au majina ya mume, mke na watoto. Nimekamilisha makala hii ya Sema Uvume, na kama ulikuwa hujabadili password yako kwa muda mrefu, fanya hivyo sasa, nikitumai nimekupa somo muhimu kwa siku ya leo. Asante, naitwa Sylvia Mwehozi.
Stand by me, stand by me. If the sky that we look upon should tumble and fall, or the mountains should crumble to the sea.
Asante sana Sylvia Mwehozi kwa makala yako hiyo ya Sema Uvume. Na sasa umefika wakati wa kukupeleka upande wa pili wa studio ambako Sekione Kitojo anakungoja kabisa kukupa habari za Afrika.
DW Habari za Afrika.
Cairo.
Mahakama nchini Misri imeridhia hukumu ya kifo dhidi ya wanamgambo 13 wa Kiislamu kwa mashambulio dhidi ya majeshi ya ulinzi. Washtakiwa walifunguliwa mashtaka kwa kuunda kundi la wanamgambo Ajnad Masri, ikiwa na maana ya wanajeshi wa Misri, ambalo lilidai kuhusika na mashambulio mabaya dhidi ya wanajeshi wa serikali ndani na nje ya mji mkuu Cairo. Mahakama mjini Cairo ilitupilia mbali rufaa dhidi ya hukumu iliyotolewa hapo kabla ya mahakama ya uhalifu ya Giza mwezi Septemba 2017. Washtakiwa walipatikana na hatia ya kutengeneza na kuunda mabomu pamoja na bunduki pamoja na kupokea mafunzo nje ya nchi hiyo. Goma. Watuhumiwa watatu katika mauaji ya wachunguzi wa Umoja wa Mataifa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wametoroka kutoka jela moja usiku wa kuamkia leo. Wakili wa upande wa utetezi kwenye kesi hiyo amesema leo Jumanne. Evariste Ilunga, Kanoa Shiaba na Bai Amox Shikangu wanakabiliwa na mashtaka ya kushiriki kwenye mauaji ya raia wa Marekani Michael Sharp na raia mwingine wa Sweden mnamo mwezi Machi mwaka 2017. Maafisa hao wa Umoja wa Mataifa walikuwa wanachunguza madai ya visa vya ukatili vilivyofanyika wakati wa mapigano katika eneo la Kasai kati ya serikali na kundi la wanamgambo wenye silaha. Wakati wa shauri hilo, Ilunga alikiri kushiriki kwenye mauaji hayo, lakini haikufahamika mara moja iwapo watuhumiwa wengine wawili nao walikiri makosa au la. Niamey. Idadi ya vifo kutokana na mlipuko wa lori la kubebea mafuta karibu na uwanja wa ndege wa kimataifa katika mji mkuu wa Niger, Niamey, imepanda na kufikia watu 60. Idadi hiyo inafikiriwa inaweza kupanda kutokana na watu kadhaa waliopata majeraha ya kuungua. Afisa usalama Hamani Adamu Abdulaziz ameiambia televisheni ya taifa. Lori hilo lililopinduka liliripuka siku ya Jumapili usiku wakati kundi la watu walipojikusanya kuchukua mafuta. Waziri wa mambo ya ndani Mohamed Bazoum, ambaye alifanya ukaguzi wa eneo hilo jana, amesema watu waliokuwa katika pikipiki na kwa miguu walikimbilia katika eneo hilo kuchukua mafuta. Kwa mujibu wa watu walioshuhudia, pikipiki moja ilishindwa kuwaka na kusababisha cheche ambazo zilizusha moto huo. New York. Umoja wa Afrika na Umoja wa Mataifa zimesema zinaunga mkono serikali ya mpito inaongozwa na raia nchini Sudan kufuatia kuondolewa madarakani mwezi uliopita Rais Omar al-Bashir. Mwenyekiti wa halmashauri ya Umoja wa Afrika Musa Faki Mahamat amewaambia waandishi habari baada ya kukutana na katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres kwamba hakuna sababu ya kuendeleza baraza la kijeshi ambalo lilichukua madaraka baada ya kuondolewa utawala wa Rais al-Bashir na kusema haikubaliki. Lakini amesema wajumbe wa kijeshi wanaweza kuwa sehemu ya serikali ya kiraia. Waandamanaji wametoa wito wa kupatikana haraka utawala wa kiraia, na Umoja wa Afrika hapo awali ulitoa kwa jeshi la nchi hiyo siku 15 kukabidhi madaraka, lakini umerefusha muda huo hadi siku 60. Mahamat amesema mazungumzo yanaendelea. Addis Ababa. Ethiopia imemfungulia mashtaka mkuu wa idara ya upelelezi Getachew Assefa na watu wengine 25 wanaodaiwa kwenda kinyume na haki za binadamu. Getachew alikuwa mkuu wa idara ya usalama wa taifa ya Ethiopia NISS hadi Julai 2018 wakati alipoondolewa na Waziri Mkuu Abiy Ahmed katika mageuzi makubwa katika taifa hilo la pembe ya Afrika. Chini ya serikali zilizopita za Ethiopia, kitengo cha usalama wa taifa kilishutumiwa na makundi ya haki za binadamu kwa kufanya utesaji na mauaji ya wapinzani. Getachew ameshtakiwa pamoja na maafisa wengine 25, imesema taarifa ya mwanasheria mkuu. Taarifa hiyo imeongeza kwamba watuhumiwa hao 26 wameshtakiwa kwa makosa 46 ya uhalifu, ambapo 22 kati ya washtakiwa hao wako kizuizini, wakati wane ikiwa ni pamoja na kesi ya Getachew Assefa itasikilizwa akiwa hayupo mahakamani. Na huo ndio mwisho wa taarifa hii ya habari za Afrika iliyowajia kutoka idhaa ya Kiswahili ya DW mjini Bonn.
Na sasa maoni yako msikilizaji.
Na msikilizaji, tumepata fursa nyingine tena ya kukusomea maoni yako uliyotutumia studioni, na niko katika ukurasa wetu wa Facebook wa DW Kiswahili. Na Amadi William Baba Daton wa Mbeya, Tanzania, anasema poleni sana Wazanzibari kwa mafuriko, na waomba mamlaka ya hali ya hewa wajitahidi kutoa taarifa ya hali itakavyokuwa ili watu wachukue tahadhari mapema. Donald Jobson kutoka Kigogo Fresh, Dar es Salaam, Tanzania anasema kila la heri Afrika Kusini katika uchaguzi mkuu hapo kesho, Mungu awaongoze. Na Sombi Mtemi wa Singida, Tanzania anasema msaada wa haraka unahitajika kwa wakazi wa Zanzibar baada ya kunyesha kwa mvua hiyo ya siku mbili. Mungu awanusuru pasitokee maafa.
Kwa upande wangu, Michael Thomas wa chuo cha kilimo na mifugo Karuko, Karagwe anasema wanadamu tunapaswa kuiga mfano wa kipenzi cha mioyo yetu ama mioyo ya watu, Dr. Reginald Mengi kwa utu, unyenyekevu, maono na bidii yake. Kwa kweli ni vigumu kupata watu wa aina yake. Florence Medad wa Kagera, Tanzania anasema hakika Dr. Mengi tutakukumbuka sana kwa mambo uliyofanya enzi za uhai wako. Na Kadumbi Kavakule wa Mabawe, Tanzania anasema e Mungu mlaze mahali pema peponi mzee wetu Reginald Mengi, amina. Namalizia kabla tuja kwenda upande mwingine ni Jisto Malila wa Mbeya, Tanzania anasema poleni ndugu zetu wa Zanzibar kwa kuharibiwa makazi yenu na mvua. Mungu afanyie wepesi katika hili. Yusra.
Katika namba yetu ya simu ya WhatsApp, mwenye kisu ndio anakula nyama nono. Nadhani huyu anazungumzia hili la wabunge wa Kenya, na pia hajaandika jina lake ni nani, lakini ametutumia kwa namba yetu ya WhatsApp. Kashinje mjomba wa watu baadhi kutoka Kagongwa, Tanzania anasema pumzika kwa amani ndugu Mengi, Bwana ametoa jina lake limidiwe, amina. Miraji Zakaria Mjwanga wa Itiga, Singida, Tanzania anasema rais atakayeshinda katika uchaguzi huko Afrika Kusini ahakikishe anafufua uchumi uliozorota katika kipindi cha Rais Jacob Zuma.
Shafan Azalia wa Kahama anasema wabunge wa Kenya chini kujiongezea mishahara, waoneni huruma wananchi wanyonge. Kwenye ukurasa wetu wa Facebook, Eriki Victus Masawe, member of the Power Family Group wa Mbezi Beach, Tanzania anasema serikali huko visiwani Zanzibar inapaswa kufanya jitihada za haraka kuhakikisha waliokumbwa na maafa ya mvua wanapata msaada wa haraka. Rais wa Wafipa Tanzania wa Sumbawanga Mlanda anasema anatupata vyema tu, asante sana. Nimwan Kenneth wa Nyakato, Bukoba, Tanzania anasema hakika sote sisi ni wa Mungu na kwake tutarejea. Pumzika kwa amani Mengi.
Jonas John wa Kagogo, Muleba, Kagera, Tanzania anasema kiukweli, niliwahi kusoma kitabu cha mwanafalsafa mmoja anayesema always economic is scarcity. Sasa nimeona kwa wenzetu wa bunge nchini Kenya, toshekeni na mishahara jamani, wananchi wanakufa kwa njaa, halafu mnadai kuongezewa posho. Na kwa ujumbe wake huo Jonas John, inabidi tufunge matangazo haya jioni, nikiwa mimi na mwenzangu Rashid Chilumba na wenzetu wote tulioshirikiana nao kukuletea matangazo haya. Tukutane tena kesho asubuhi. Kwa heri.
Mlikuwa mkisikiliza matangazo ya jioni ya DW idhaa ya Kiswahili ambayo huanza saa 12 na kumalizika saa 1 jioni. Tulikuwa hewani kupitia satellite Asia Sat 7, Bed R4, SES 5, Hotbird 13B na Nilesat 102. Matangazo mengine ya Kiswahili yatakuwa hewani kesho asubuhi kupitia Asia Sat 7, Bed R4, SES 5, Hotbird 13B na Nilesat 102.